Unavyokitazama kikosi hiki cha Simba cha msimu huu kina utofauti wote na msimu uliopita, Simba ile ya Juma Mgunda?
Na imani kuna tofauti.
Ipi?
Tofauti iliyopo ni kwamba sasa hivi tumeimarika eneo la beki, tumeimarika eneo la ushambuliaji na tumeimarika eneo la katikati. Kwa maana hiyo kuna utofauti. Alafu Mgunda hakuwa kocha kutufikisha kwenye ahadi, lazima tuseme ule ukweli.
Mgunda
Hakuwa kocha kutufikisha kwenye ahadi.
Nchi ya ahadi.
Hakuwa kocha.
Umwamini Mgunda?
Mimi sikumwamini Mgunda na naendelea kusema bila kupepesa macho. Sikumwamini Mgunda kwa sababu alikotolewa alifika wapi?
Coastal Union.
Coastal Union. Alifikisha wapi? Kiasi ambapo mpaka tuje sisi tutegemee Mgunda atufikishe huko. Mgunda huyu huyu watu walitaka Mgunda atolewe. Mgunda akawekwa pembeni. Ameletwa mwingine. Watu wao wanamtaka tena, mpeni timu Mgunda. Mimi sikuwa na imani na Mgunda. Bali ni bora, bali ni kocha mzuri, ni kocha mwenye heshima, lakini hakuwa kocha wa kuweza kutufikisha pale tulipokuwa tunapahitaji.
Umekuwa tofauti na mashabiki wa Simba waliokuwa wengi. Wengi wana imani na Juma Ramadhani Mgunda. Wengi wao wanatamani kwamba Juma Mgunda arudi Simba, lile soka biliani, soka litembee, boli litembee. Wana imani kwamba Juma Mgunda ndiye ambaye alikuwa mwanzilishi wa lile soka kwenye klabu ya Simba. Wewe umesema kwamba hujawahi kumkubali Mgunda. Unadhani lile soka ambalo alilokuwa analipiga Juma Ramadhani Mgunda kipindi ambacho Mgunda yeye alikuwa Simba na kipindi hiki cha Robertinho anaifundisha Simba, uone huo tofauti?
Mimi japo sio mtaalamu wa ukocha, lakini Mgunda alikuwa na mbinu moja tu ya soka litembee.
Soka litembee.
Alikuwa hana mbinu mbadala. Lakini huyu Robertinho ana mbinu mbadala.
Robertinho
Mfano wa karibu jana kuna kauli ameitoa. Tunakwenda Zambia. Tunakwenda kushambulia na kujilinda. Kushambulia na kujilinda. Tunachohitaji tupate matokeo yasiyotuathiri.
Hayo maneno ya nani sasa?
Ya Robertinho.
Robertinho.
Robertinho. Lakini ungemuuliza Mgunda angekwambia sisi tunakwenda kushambulia tu.
Kushambulia tu.
Ajali kwamba yuko ugenini, ajali kwamba yuko nyumbani.
Nyumbani.
Mpira kila una mbinu za kila mechi, una mbinu za kila wakati. Yeye alikuwa na mbinu ya boli itembee. Alikuwa ana mbinu za boli itembee.
Boli itembee.
Alikuwa hana mbinu mbadala. Hiyo lakini.
Endapo ikitokea labda uongozi wa Simba wakamrudisha Juma Mgunda kwenye kikosi cha Simba kuja kukaimu nafasi yake ile ambayo aliyoondoka pale. Sasa hivi tunafahamu kwamba Juma Mgunda yupo ni mkurugenzi wa ufundi wa timu ya vijana pamoja na timu ya wakubwa. Endapo uongozi wa Simba wakimrudisha, wewe kwako binafsi Mzee Kamwe uko radhi kupokea kile ambacho alichokuwa nacho Juma Mgunda?
Asirudi kama kocha mkuu.
Kocha msaidizi labda?
Kocha msaidizi ruksa. Akirudi kama kocha msaidizi, hata mimi sikupenda atoke kama atolewe kwenye kocha msaidizi. Sikupenda awe kocha mkuu, lakini nilipenda awe kocha msaidizi.
Ila kocha mkuu hukupenda kabisa.
Sikupenda kabisa kocha mkuu.
Na haitatokea.
Wala sije kumkubali.
Uje kumkubali.
Sije kumkubali. Lakini kwenye kocha msaidizi na imani ana kitu kipya cha kumsaidia kocha mkuu kwenye kocha msaidizi. Salama kabisa, habari zenu?
Amani ipo.
Amani ipo kiasi.
Kwenye kikosi chako cha Simba mnaenda kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mnaenda kucheza na Power Dynamo. Unadhani mchezo wa kwanza kwenye ngao ya jamii ni kipimo tosha?
Kwa kweli timu bado haijakaa sawa. Manake usisifie tu unayemkimbiza, usifie, msifie na anayekukimbiza.
Anayekukimbiza.
Timu haijajipanga, lakini tuna imani tutafanya vizuri. Kwa hilo halina shida, sababu timu tunayokutana nayo tumeshaijua. Kwa hiyo natumaini na kocha wetu ni mbishi, atajitahidi kwa hili. Mungu inshallah makundi tunaingia.
Ukiona tu kikosi cha Simba hiki ambacho kilichoanza kucheza ligi hapa Tanzania bara, unadhani ni kikosi sahihi ambacho nyie binafsi kitawapeleka kwenye nchi ya ahadi?
Kwa nini unakuwa na wasiwasi? Sababu wachezaji wote walio sehemu kubwa wachezaji waliosajiliwa Simba ni mastaa. Na tumecheza mechi mbili za ligi ya Tanzania. Tumeshinda. Unajua kushinda idadi ya magoli Sio idadi ya pointi. Hata goli moja ni pointi 3.